Imeweza sana, cheki. By the way, hii energy yote wewe utumiaga nini?
Yeah. Yeah.
Ah, we utumianga nini?
Mimi natumiaga Vaseline tu.
Kwanza wewe. Vaseline. Mimi naitanga Jesus juice sometimes. I don't know, Kush.
Mtumianga tu Kush.
Yeye mwenyewe ni Kush.
I use me, I use me. What else do you want?
No, you have to specify.
Yeah, kindly.
You have to specify. Karibu sana. Hey, just tell us a bit about y'all. I watched that video on Dulu because I was like, this chemistry. This chemistry,
This
Yeah.
these two.
chemistry has got some biology.
Iko na mpaka physics mzee.
Unaona
Physics, chemistry, biology.
iko na hesabu na Kiswahili.
So just while we are starting off, because you know, wanaweza fikiria wanaweza dandia, they can think, you know, Timmy is so cool, his hair is so fly, maybe I can. Just let them know, straight up, team, straight up, just so you know. This is like Beyonce, Jay-Z on set right now.
Inakuwaje?
Okay, let me do the honor. Ladies first, as in. Unajua?
Anyway, no, you want me to tell them about me? Oh, nataka niwaambie story gani? Na story big, when I mimi kerere mbaya.
Bonga points kuruka.
We wacha tu. Anyway, naitwa Kush Tracey, napenda mziki, mimi ni mwanamuziki na niliwaambia I'm here to stay. Last year unajua nilitoa Huwezi Ni Dandia, mlikwanga oh damn, kwani hizi kama na project yake. But wait, hold on, hold on.
Ah, lakini
Wasanii wangapi Kenya wametumia ngoma za wenyewe instrumental kudungoma?
ay, ngoja, lakini tunapoteza ile swali.
Hiyo swali gani hiyo?
Kuna ile swali nauliza kama nyinyi wawili vile umekuja hapa, kuna physics, kuna chemistry, biology, ni mko pamoja ama mwatupima?
Na hesabu zimepigwa.
Ah, basi wameuliza.
Yeah, tuna date apparently.
What do you mean apparently?
Oh yes, akiyo ni word napenda kutumia, but yes we are dating and
Wacha niweke bomb, niweke bomb.
Wacha
yes we are business. Oh, nataka zile vitu. Pua pua pua.
Nishaziweka
lazima.
Ah, msikia kwa ndulu. Pua pua pua. Ama vipi?
How long?
Ah?
How long?
A few months I mwaka so.
Ah.
Anyway.
Haya basi, wish you all the best.
Just a few months. We wish you the best.
Kabisa, kabisa.
You know, you guys are working together and you're dating. Have you had any, like, so far, mmekuwa mkifight on set? You know how it is. Like, does it mix or are you able to actually keep those two separate, those two parts of your life separate?
Can I tell you something before she says anything? Hivi ndio unajua mwanamume amekalia. Unasikia vile Timmy aongeangi. Amenyamaza.
Yeye hataki kuongea, sijui mbona ongei by the way.
Yeye ongea lakini leo.
Mimi kwa mtoka TV design by the way. Siwezi taka mafans wangu waboweke.
Azi, mimi naongoja swali zangu. Chero anauliza. Hii imekuwa kama chama, mademu anasengenya wasee hapa.
Basi angalia, si tulizane zetu kando.
Chama cha wanawake.
Si itabidi tuanze kupanga vile base ilikuwa, vile jana club iliweza. Sasa namuuliza,
Okay, that's the last one. That's the last one.
he he, aje, huwezi ng'ang'ana.
Ah, yeah. Okay, ni tricky saa ingine hatuwezi kataa, like ni tricky si kwa relationship na bado kwa inaitwaje kuwork pamoja kama wasanii, unajua?
Yeah.
Juu saa ingine una get side moja ina affect the other side, na end of the day kani biashara, tumekuja kupiga biashara. Kasa tumekam interview ni works. Tuko works mbaya, unajua?
Yeah. Mtafuta mbesa.
Lakini najua mko na tu mohae, mnabambika tu kujua tunasema tuko kwa relationship, but sasa tuko works mbaya. So end of the day, but ni tricky, but I think tuna manage so far so good. Kuna challenges kibao, lakini tuna maneuver tu. So unajua there's a first time for everything. So basically hoping it's gonna go well for us. Some of the thing.
Kabisa.
Yeah.
Stay away. Stay.
Stay tuned.
I love it. Sawa, me, that was like my only thing. I just wanted to know for you, because I know you team Str8Up, you really want to know. I know you guys. I know you guys. Sawa. Okay, mnaweza sasa, Charlie, mnaweza chukua. Let's see what question you'll ask this.
Unajua machali sisi watu tunaongea vitu za maana. Sasa Mr. Timmy T'Dat, mimi najua unapenda sana kusaidia vijana, sio?
Yeah.
Unapenda sana kufanya kazi na vijana.
Yeah.
Sasa mimi kila msanii akikuja hapa wanamwambia ama namuuliza, ambie wasanii wenye wanakama pale home, wapatie tips mbili tatu, wanaweza fanya nini kwa maisha.
But of course.
Hivyo tu.
Kitu ya kwanza, manze, lazima ustay true to yourself, unajua.
Yeah.
Yes.
Ukianza kufanya vitu kuna kuanga na challenges kwa njia, kutakuwa na drugs.
Yeah.
Ukianza as in drugs, utaanza kuzifikiria saa zile unafikiria na try ku get ganji ya kuproduce ama nimesha produce, nani ya chasing ngoma ya mine, unajua, so una feel like uko depressed, unajua.
Yeah.
And then kidogo pia ukianza kuchezwa kidogo kangoma kiasi, mademu anaanza kutokea tokea. Hizo pia ni ma challenge, sawa? As in unapoteza focus. So ile kitu naweza sema ni stay focused, ufanye bidii sana, unajua isipochezwa leo kuna reason, kuna kitu hujafanya, sawa? Enda tu back to the drawing board, ucheki ni aje, ni nini sikufanya fiti, haikubamba Kaytrix nini,
I love it.
Yeah.
Serious things.
unajua?
Even us, So what can we tell the young girls out there who want to be
Ah, usikopi swali, usikopi swali bwana.
Ah, oh, oe.
artists?
Ah.
Lakini hiyo swali inaweza, kwa industry tuko na madem very few, like it's countable madem wenye wako kwa game.
Sikia sasa.
Yeah.
Si rahisi by the way, mi nimehustle kutoka 2012.
Yeah.
Nilijulikana last year na ngoma wenyewe. Lakini unajua Mungu husemaga kila mtu kuanga na breaking point yake. Akisema tu wenyewe acha nikupatie uende nayo. So God aliona enyewe nimehustle, acha tu nikupitishe na hii moja. Anyway, si rahisi, ni tricky, kuna challenges kibao kama dem. Lakini kitu moja mimi naweza kushow, like usi give up, keep on pushing and pushing. We jiamini, I'm telling you utakuwa unasoma comments unajichukia, as in unasoma comments una venye wasee like wanakudiss, uko like guy and I'm just getting started, nitaweza kweli? Confidence, mtu asika kushoka, unajua huko whatever you're doing is straight, it's straight. Believe in yourself, keep on pushing, alafu kuwa smart. By the way, madam, you need to be smart, as in usidanganye ati do this for me ndio nikufanyie hivi. It's not gonna work. You'll do whatever you're gonna do and then it's gonna mess you up. As in yes, atakuwa like oh, sisi wote tulinini, jina yako inaharibika kwa industry. So be smart, uplay smart na work hard na ujiamini and you keep on pushing. Na mimi kuanga team wanawake all day.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Alafu ukiambiwa T'Dat ni strong unakataa.
Yeah.
As in hivyo.
Mzae, uko na
Buda.
Yeah, ni hustle, ni kazi.
talent.
Tell them, it takes a strong woman. For every strong man, there's a stronger woman behind him. I love it.
Noma.
You guys are awesome. Not only are you like such a great example to the youth out there, but you're doing your thing.
Yo.
Like, your music is amazing.
Yeah.
Both of you. Mko na talents. Kwanza, I was feeling the Foxy Brown vibe. What happened? The black hair, the black lips, that was hot. But I like the way you change it up.
Me, yeah, because like I have to like do keep on like changing my style and all that.
Yeah.
But I used to be a tomboy and then I like that gothic look.
Yeah.
But unajua kidogo lazima ni spice up kidogo kidogo venye tunaendelea. Yeah.
Lakini sasa na Timmy na hii vest. Sisi tunaongelea mavazi.
BFF.
Hii vest ndio swag yako ama unapenda yani ama
Okay, Kaytrix jo. Unajua kitu noma, unajua ni gani?
nimekuwa Yeah.
Nimekuitisha matisho za Spin Cycle mara mingi.
Ah, basi.
Unajua? Tisho za Spin Cycle nimekuitisha mpaka nimebeat yani.
Na pia mimi naitisha sai Kaytrix.
So manze.
Sasa fanyeni hivi. Tuko na fan page. Sawa.
Wacha ikubambe.
Lakini tutafanya mambo, usijali, tutafanya mambo
Sikia sasa. Bana,
Hapo sawa.
inshallah.
ungenipa hiyo Spin Cycle.
Kwa video tutaleta tupige video na.
Haina pressure.
Iko sawa? Haya basi tuelezeni juu hii ndulu.
Haiko sawa.
Ndulu nini? Ndulu gani?
What does it mean, Ndulu?
Cheki.
Ndulu.
Sasa mimi sitakubali kukaliwa. Sawa. Hii hata si kukaliwa chapati. Ude mame, yani anataka kukalia breakfast mzima jameni.
Amekalia mapiza na masinia na kila kitu.
Amekalia mapizza na everything. Unaona? Okay, kitu ya fao ilikuwa hivi. Wase unajua kulikuwa na hizi mastori za oya buda, hizi vitu as in udem ni dem yako ama as in nini zina happen, unajua wase wanapenda penda mkiingia mahali unaona tu mapicha zimewaka waka alafu huoni watu zimeenda kidogo, ukiingia place alafu unakuja kustukia matagging manini, sijui alionekana wapi. Hiyo ni one, unajua and then so ilikuwa ni from hizo mastori ikakuwa na inspiration like walai hao wase wote wenye wanaongea ile siku tutakaa mtajua tu, unajua
Oh, mlionekana pamoja. Aha. Yeah.
Okay.
so mtajuaje na hiyo nduru?
So ndio mkakamu.
Tulia.
Okay.
Tumekuja.
Alafu like unajua before tuingie mtaani like kwa ile apartment maybe wase ni wa different, so ni place labda imenyamaza, unajua, so the moment tunaingia kwa keja nini, maybe loud, loud music maybe nini, tumejibamba, walai maneiba pia wanajua tumeka.
Kuchunisha ngoma lazima.
Alafu bado tukiingia kwa stage mafans wanajuanga tu tumekaa,
Lazima ku energy ni 100.
Umefika.
Hey, tunapiga bonge la show unajua.
lakini sasa wanajuangaje na hiyo nduru? Lakini sasa haingekuwa nduru, ingekuwa kidogo, unajua lazima ishike, lazima ikuweka ndulu, ndulu, ndulu.
Na hiyo nduru, yeah. Ni kawaida hiyo, like nduru ingekuwa kushndo nduru. Lakini tunajua ndulu.
So, like, as in, nyinyi ni wale Wakamba wa Masaku, so mmeingiza the Wakamba wa Masaku vibe in there and made it Ndulu.
Ni ndulu.
Do I understand?
No, in Kika, but actually venye like poster ilitoka, most of my fans were like ati umetoa ngoma ingine ya Kikamba inaitwa Ndulu, because in Kikamba like kuandika it's pronounced as ndolo. Like pilipili. But no, mimi ndio Mkamba wa Masaku. Alafu Huu ni jango.
Sasa umeweka maswagi sasa.
Mera.
No, but apparently ude kukalia chapati tukiandikia ngoma niko like, ah, sasa unaandikaje ndulu?
Omera what is? Usiweza.
Unajua yani zile maswag na etc. Wewe si unajua Chero, mimi unajua mali mimi natoka.
Nduru. Nduru.
Sisi tunatoka.
Kasabu nini nini, alafu na anaanza kuniambia, ah, ati hiyo ndulu, hiyo ndulu, unajua.
Chero usiniruke kaba. Tuko kimoja.
So I was like, cheki, lazima ishike, sawa, lazima ishike.
Yeah.
Ndulu ika come through.
Alafu ya next.
Kimya kimya.
The next word.
Next song.
Nduru atija wiki, sasa ndio imegonga wiki leo.
Ah, you got
Oh, next song. Si keep calm sasa.
Kaende.
Unajua, by the way, you know us kudo e whatever kudundulu ilikuwa like circumstances mob ndio zilikuwa zime like from venye tuli get accident. Then like tumejuana for a while like from last year, lakini sa relationship ili come through this year. So basically tulitumia vitu zenye tumepitia kukuja kuandika hiyo ngoma.
I love it.
Ilianza tu kimchezo, ni they were like, ah, sasa it's time tuingie studio basi tuone kitu tutadu.
Sawa. So, Team Straight Up, mmesikia?
Yeah.
I hope you're satisfied.
Ni nini?
Please, if you have any more questions, kuna sabuni pia muoshe to brush meno.
Umekula sabuni?
Please go on social media, si ndio? And any Facebook, and any Twitter, and any Instagram.
Eh. Yeah. Yeah.
Timmy T'Dat, Kush Tracey is here.
Yeah.
Team Straight Up is in the building. Tell us, ask us. These guys, Ebu, please go and like and comment and answer people's questions on social media.
Yeah.
Like you always do.
Just talk to your peoples, talk to your team, talk to, you know, wale watu wenu.
So watu wa mine kama K naitwa Kush Tracey aka Boss Mama aka Mkambo Vasako vipi? And you can find me on Twitter @Kush_Tracy, Instagram @Kush_Tracy, Facebook fan page yangu inaitwa Kush Tracey. Unaweza pia ni Google upate video zangu zote alafu na kila kitu story yangu. So just follow me, follow me alafu nitakufollow back kama K. Na huwezi ni dandia bila mbesa unless unishikie kamote ama ukuwe playboy. After your story tunapiga ndulu ama vipi? Salute 100 ama vipi?
Kabisa.
Yeah.
Sasa
Very confused with that last sentence of huwezi nidandia kama uko na M-Pesa.
don't mind.
I get very confused. It's okay.
So, aha.
TV.
Yo, this one is Timmy T'Dat aka Mr. Wele Wele kama kawa, nipate manze kwa social media zangu zote ni Timmy T'Dat, that is TIMMYTDAT, IG, YouTube channel, inaitwaje, Twitter, Facebook, like hizo area zote.
Snapchat.
Yeah.
Nipate hizo ma area, au sio?
So basi tuwape
Thank you.
Kwa sasa lakini niko Spin Cycle, kwani KTN iko
big tune.
Eh?
nini?
Yeah. Tuendelee hivyo. Thank you so much for coming through to Str8Up Live, you guys.
Twende kazi.
Thank you so much for staying tuned. Let's keep this music going. I hope you guys, can you do one more thing for us?
I want
Just a little something, something.
Kush Tracey, Timmy T'Dat.
Kasabun.
Yeah. Wallahi mutajua tukikam. Maneiba wanajua tukikam. Mafans wanajua tukikam. Wanajuaje? Yeah. Hatuko TZ lakini tuko Moshi. Hatuko kwa club lakini hamtukosi.
Kosi.
Nilisikia wakisema tia tosi, cheki hiyo swaga soksi.
So.
Na bonganga vitu unazipata kwa poti. Na datingi chali utampata kwa ponyi.
Aha.
Na ka ujaka ha onyi. Kamlango na kakonji. Picha yetu safi utadhani ati mi umpea but ati nika playboy.
Why not?
Round 1 2 3 mpaka 4.
Round one, two.
Hey, wallahi mutajua tukikam.
Walai mutajua tukikam.
Maneiba wanajua tukikam. Mafans wanajua tukikam.
Tukikam, hey, wanajuaje?
Wanajuaje? Ha?
Hey, ndulu, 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 ndulu.
Ndulu. Watajuaje? Ha?
Hey, navutanga kush nikiwa tuna stress magobana mafisi.
Tuna trace. Zao ni matrace.
Hey, mimi napewa bado mimi player napiga tu majezi na wa ride marathon ile ndaro ya tunakupenda mama.
Purchase. Tunga tuma jeze. Ndaro ya first lady. Ndaro ya vigete.
Hey, kama girl na vibeti.
Ha, na vibeti.
Hey, radio, television nafanya tu commercial nilipe tu madeni.
Televisheni. Nilipe tu madeni.
Special dedication kwa mafan na mababy. Hey, guess what?
Yeah. Track
Track